Rasmi barabara ya juu kwa juu jijini Nairobi almaarufu Nairobi Expressway baada ya miezi kadhaa ya majaribio ya matumizi ya umma. Rais Kenyatta pia amefungua barabara ya pembezoni mashariki ya jiji la Nairobi ambayo imepanuliwa kupunguza msongamano wa magari. Akizungumza baada ya kufungua miradi hiyo, Rais Kenyatta amekariri kwamba muundo msingi ni nguzo muhimu ya utoaji nafasi zaidi kwa Wakenya. Mwanahabari wetu Zainab Said anatukunjulia jamvi la Darubini Wikendi jioni hii ya leo.
Rais alielezea matumaini kwamba barabara hizo mbili zitatatua jinamizi la msongamano mkubwa wa magari jijini Nairobi ambao hugharimu taifa hili takriban shilingi bilioni 5 kila mwaka.
Since we opened the roads for public trials in April, it now takes between 15 to 24 minutes to drive all the way from Mlolongo in Machakos County to Rironi in Kiambu County. Before the expressway, that would have been a journey that would take at least 3 hours, which, if you calculate, is the equivalent of flying from Nairobi to Addis Ababa and back again.
Rais alisema katika kipindi ambapo barabara hiyo ya Nairobi Expressway ilifunguliwa kwa awamu ya majaribio, manufaa yake yamebainika ikiwemo kupunguzwa kwa muda wa usafiri, kupunguzwa kwa msongamano wa magari na kuimarishwa kwa uzalishaji.
We have exceeded the number of vehicles that were expected by a higher margin, meaning that the returns from this project may be even achieved much sooner than had previously been projected.
Rais alisema barabara hiyo imesababisha kuimarika kwa mazingira ya kibiashara na hivyo kutoa fursa zaidi katika sekta ya utalii, maandalizi ya mikutano na ile ya mahoteli na kutoa nafasi za ajira ya moja kwa moja kwa zaidi ya Wakenya milioni 3 na wengine milioni 6 ambao hufaidika kutokana na miradi hiyo. Kuhusu barabara ya pembezoni mashariki ya jiji la Nairobi, rais alisema barabara hiyo hutekeleza jukumu muhimu la kuondoa hitaji la magari kupitia katikati ya jiji la Nairobi na hivyo kurahisisha uchukuzi. Balozi wa Uchina humu nchini Zhong Pingjing alisema Uchina na Kenya zina urafiki thabiti unaofanikishwa na Rais Uhuru Kenyatta na mwenzake wa Uchina Jinping.
The Nairobi Expressway has not only contributed to alleviating traffic congestion in Nairobi, but also given this beautiful city under the sun a big boost as a regional hub.
Rais alisema kwamba usawishaji wa miundombinu umefanikishwa na amani na usalama unaoshuhudiwa humu nchini. Ikiwa muda wa majaribio barabara hii ulikamilika hapo jana na kutoa fursa kwa Rais Uhuru Kenyatta kuifungua rasmi hii leo, Rais anasema kukamilika kwa barabara hii kumeizidisha nafasi ya Kenya kuwa taifa bora zaidi la kuwekeza katika ukanda wa kati na Afrika Mashariki. Nikiripotia Darubini Wikendi, mimi ni Zainab Said.